Sio, sio mimi.
Kwani Hanifa ndo alomuua Ujumjum? Kwanza Okinda uko wapi?
Nimemwacha maskani, hayupo sawa kabisa. Ah, yaani mtaa umechanganyikiwa kabisa. Tena umepagawa na watu wake yani. Ah?
Mtoto mjomba vipi, ndio umetoka kazini au?
Ndio, vipi kwema?
Sio kwema. Kubaya kubaya tena kubaya tena.
Shida nini tena?
Wewe kazi zangu si unazijua. Sasa kuna demu moja anaitwa Mazoea, unamfahamu?
Mazoea namfahamu.
Huyo demu katupa dila kumbaka demu wako.
Ina maana Mazoea ndo amekupa kazi ya kumbaka huyu mwanamke?
Ndio. Ila nimeambiwa wanangu watulie kwa kuwa ni shemeji yao.
Unajua Mazoea na huyu mwanamke ni ndugu wa tumbo moja.
Hii asa mbona nataka kufanyia matukio ya ajabu. Kama hili lisingekuja kwetu ingekuwaje? Yaani endapo lisingetukuta sisi wangepewa watu wengine. Sangefanyia kitendo kibaya sana. Wanagombania mali au?
Kiukweli sijui kinachoendelea. Lakini naomba unipe muda. Mimi nitakufahamisha. Kitu pekee ambacho nakiomba, msifanye kitu kibaya mwanamke.
Nikifumba macho nasikia sauti, sauti za ndani ya moyo fulani, sauti inanisimulia hadithi, hadithi ya mapenzi iliyoanza kama utani.
Anifa, mambo.
Nikusaidie nini?
Kuna jambo la muhimu nataka niongee na wewe. Mazoea ametuma wauni waje kukubaka.
Nini? Yaani umekosa mbinu zote. Sasa umekuja na mbinu za uongo, si ndio?
Anifa, mmoja wao watu wamenifuata kuja kuniambia kwa sababu aliona nimekuposti na akajua kama wewe ni mke wangu, na ndio maana akanipa hii taarifa.
Wacha waje wanibaki. Usiniletee stori zako za kipuuzi hapa. Unafiki tu, na kama unajifunza uache. Na kama umezoea ukome. Na kama umezoea ukome. Na kama umezoea ukome.
Sawa mama. Kweli.
Nenda. Mazoea amenitumia watu wanibaki? Hapana.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Wewe si Mazoea wewe. Unafanya nini hapa?
Hiyo ndo salamu. Hebu kaa chini hapa.
Shikamoo baba.
Zikiwa nyingi chemsha unywe, zinaongeza nguvu ya kiume.
Baba.
Bebe. Hivi ni muda gani umepita toka nimekupigia simu? Leo ndo unaleta maliga zako hapa. Ina maana hujui matatizo ya huyu ndugu yako?
Baba, mambo mengi mjini. Mimi nilikuwa busy na kazi.
Mnakumbuka nilikuwa nikiwaambia kuwa mna mdogo wenu wa kike?
Ndio, nakumbuka.
Huyu Mazoea ndo mdogo wenu. Ndio mtoto wangu nilikuwa nikiwaelezea.
Mabuti, unalijua hili?
Ndio najua. Baada ya kuona huyu kaingia hapa na mabegi yake, unaona, ndio nikapata taarifa kama na wewe mdogo wetu. Ndio chanzo cha bi mkubwa kuondoka.
Hivi mnajua Mazoea ni mtu aina gani?
Nini wewe?
Oya we, tuongee.
Sidati, umechanganyikiwa eh?
Baba, si umesema huyu ni mdogo wangu? Kuna jambo amelifanya. Sasa naomba niongee naye kama kaka yake.
Amefanya nini? Kwani huwezi kuongea naye hapa?
Na hayo malazi yako ya moyo tutakuzika kabla ya jua kuzama. Hivi wewe una mikoba ya kichawi?
Kwani nimekufanya nini?
Kwa nini umetuma wauni wakambaki dada yako?
Wewe, kakwambia nani?
Huyo ulomtuma ni binamu yangu. Oh, no. Ni binamu yetu.
Sasa ndio nimeshawatuma. Nenda kashtaki.
Sikutegemea kama una roho mbaya kiasi hiki. Anifa si dada yako wewe.
Hanifa ni dada yangu ndiyo, lakini wakati analala na mwanaume wangu mpaka wanapeana mimba, alikuwa juu kama mimi ni mdogo wake?
Anifa ana mimba?
Ndiyo, ana mimba. Na ni mimba ya mwanaume wangu mimi, na anajua kila kitu.
Anifa ana mimba? Ah. Inawezekana vipi?
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini.
Mazoea. Mabuti, mimi natoka mara moja naenda kwa Siawezi. Tunaenda kuzungumzia swala lako, sawa?
Ila roho iko safarini.
Sawa baba.
Yangu. Unaumwa?
Hapana baba, kwa nini?
Hebu angalia huo mkono wako. Mazoea. Mazoea. Hey. Mazoea. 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 Huyo amefanya nini tena?
Anapomoa lakini.
Hebu kimbia kalete bajaji haraka. Kimbia basi. Mazoea. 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 Mama. Mwanangu.
Sitaki ugomvi. Nataka kukuambia jambo muhimu kuhusu Hanifa.
Jambo gani?
Mimi na rafiki yangu ni mwizi, muuni na kibaka pia. Mimi najua kama ulikuwa na Mazoea na sasa hivi Hanifa ana mimba yako. Sasa kuna watu wamepewa kazi ya kumbaka Hanifa.
Nini?
Tulia nisikilize.
Endelea.
Mazoea akatuma watu wambake Hanifa na yote ni kwa sababu yako.
Umazoea mbona mkatili sana? Kwani mimi na yeye sisi tulishamalizana, tumeachana kitambo tu.
Ashi, tuongee kama wanaume sasa. Wewe hujui kama Mazoea na Hanifa ni ndugu?
Ah. Mambo mengine hutokea bila kutegemea. Mimi nimeteleza tu. Lakini sasa hivi ana mimba yangu.
Kwa hiyo ukuona mwanamke mwingine yoyote wa kuteleza naye mpaka ukaona uteleze na dada wa ex wako. Hivi unawajua wanawake?
See that? Hata kama, lakini Mazoea mimi ana haki ya maisha yangu unajua.
Hivi unajua hii kauli ya wanawake hawapendani inatokana na nini? Asilimia kubwa ukiona wanawake wanachukiana au kuombeana mabaya, basi ujue wanaume ndo chanzo. Laiti kama wakiachwa peke yao kwenye hii dunia, hakutawahi kuwa na ugomvi baina yao.
Mambo ndo yashatokea sasa mimi nitafanyaje?
Nisikilize Ashi, lolote baya likimkuta Hanifa, basi wewe ndio chanzo. Nimekuletea taarifa, ni maamuzi yako wewe kuyafanyia kazi.
Ndio hivyo rafiki yangu, yaani hata sijui naanzia wapi. Yaani kuna vitu vinaingia na vinatoka. Mdogo wangu si watu alipotea kama siku mbili tatu hivi, lakini alipopatikana alikuja akamwambia mama mkubwa vitu ambavyo mimi yani haviniingia hata akilini. Mama mkubwa anasema kwamba si watu alimwambia kwamba mwenyekiti kauliwa na Mazoea, na Mazoea pia ndo kamteka si watu pamoja na Jumjum. Kwa vitu vyote hivi anavifanya mdogo wangu Mazoea, na haya yote ndo yamefanya mama mkubwa kaondoka. Yaani mzigo wote nimeachiwa mimi, na isitoshe Mazoea hawezi kufanya kitu kama hichi, hawezi. Kwa nini afanye? Na yeye ndo kanitetea mimi kwenye watu ambao kwa wamesambaza video zangu.
Sasa rafiki yangu, Mpaka watu wote hao wanakuambia kuhusu Mazoea. Ni kwamba wanamsingizia au watu wanabadilika na mioyo inabadilika pia.
Hapana Faina rafiki yangu, mimi Mazoea namjua, ni mdogo wangu, nimemlea mimi mwenyewe. Yaani hawezi hata kuua mende. Yaani huyo mende mwenyewe akimuona anamuogopa. Iweje amuue binadamu? Haiwezekani. Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Huwezi jua, moyo wa mtu unaweza kubadilika muda wote, saa yoyote.
Unasema kwamba watu wanabadilika roho. Sijui moyo wa mtu kichaka. Sikia nikwambie Faina, yule ni mdogo wangu. Unaelewa? Na sijawahi kumkosea hata siku moja.
Hujawahi kumkosea? Na wakati nasikia una mimba tena bwana yake Ashi.
Najua mimi ni binadamu, nakosea. Naelewa nimekosea, lakini sikutaka Ashi awe mwanaume wangu kwa sababu ni bahati mbaya. Nilitaka asimame kama baba wa mtoto wangu. Mimi siwezi kutoa mimba.
Mapenzi yanauma, shoga yangu, umekosea.
Habari zenu mabinti.
Salama, shikamoo.
Salama. Shikamoo.
Marahaba. Imekuwa vizuri nimekukuta hapa. Maana nilikuwa nakuja kwenu kuongea na mamako mkubwa. Sijui yupo nyumbani?
Hapana, mama mkubwa hayupo. Kuna matatizo yametokea kijijini, kwa hiyo ameenda kusolve. Kwa hiyo hawezi kurudi leo wala kesho, ila atarudi.
Sasa sijui itakuwaje. Maana nilikuwa nataka kuzungumzia swala la Mabuti na Mazoea.
Mama mkubwa hayupo. Amepata matatizo, ameenda kijijini kuyasolve. Kwa hiyo hawezi kurudi leo wala kesho. Kwa sasa pale nyumbani nipo mimi. Lakini kama kuna chochote ulikuwa unataka kumwambia, unaweza ukaniambia mimi tu.
Tunaweza kusogea pembeni kidogo tukaongea?
Hapana. Unaweza ukaongea hapa hapa kwa sababu huyu ni rafiki yangu.
Najua nilipanda mbegu kwenye shamba lisilo langu. Najua nilifanya makosa makubwa sana kuzaa na mwanamke asiyokuwa wangu. Nilikubali makosa na nilikuwa tayari kulipa gharama zote zilizotakiwa ili mradi tu nipewe mtoto wangu. Nilitaka nimlee mtoto wangu tangu akiwa mdogo, lakini nimekuja kupewa mtoto akiwa kwenye dakika za mwisho za uhai wake. Mazoea na kansa.
Kansa?
Sio kansa tu, tena iko katika hatua za mwisho kabisa. Daktari amesema Mazoea ameharibu mimba mbili ndani ya mwezi mmoja na alitolewa kizazi, lakini muda mchache tu baada ya kutoa kizazi alitumia tena dawa za kutoa ujauzito. Aliyekuwa hana kizazi. Kweli nilitaka nimlee mtoto wangu mwenyewe kwa sababu nilikuwa najua siri na gharama, na gharama yake leo ndio hii. Imegharimu maisha ya mtoto wangu, imegharimu maisha ya mtoto wangu kipenzi. Asanteni, asanteni sana.
Kwa nini unamlaumu mama? Ukimlaumu mama unakosea. Usimkatie tamaa Mazoea.
Mazoea hawezi kufa.
Daktari amesema Mazoea hawezi kupona. Hapa tunachosubiri ni siku, saa na dakika tu.
Sio kweli.
Ah.
Sio kweli. Sio kweli. Unaniongopea, sio kweli. Sio kweli. Faina, Mazoea hawezi kufa, si ndio?
Hawezi.
Mdogo wangu hawezi kufa.
Nyamaza, nyamaza.
Hawezi kufa. Hawezi kufa. Mimi ndo nimekosea. Mimi ndo nimesababisha. Mimi ndo nimesababisha.
Basi nyamaza.
Ni mimi, haki ya Mungu, mimi ni mimi. Ni mimi.
Nyamaza rafiki yangu.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto haziishi sababu kutoa moyo kuwaka moto.